Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema upo umuhimu wa kupitia upya vipengele katika nyaraka zinazoandaliwa na Taasisi ya Kidunia ya Mikataba ya Ujenzi na Ununuzi FIDIC ili kuhakikisha kunakuwa na uwajibikaji katika makosa na madhaifu ya wahandisi washauri. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akifungua mkutano wa 30 wa kimataifa wa wahandisi washauri Afrika unaofanyika katika Kituo cha Kimataifa cha Mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Most African countries and governments are facing a number of consultant engineering related challenges as well as opportunities. And please allow me to highlight some of them.
Amesema yapo mapungufu yanayosababisha uzembe na kushindwa kukamilisha miradi kwa ubora na muda uliopangwa na hivyo kusababisha hasara kubwa kwa mteja ikiwa ni pamoja na serikali.
First, project completion delays, exorbitant tender prices, corruption in big engineering tenders, and protracted disputes are not uncommon in Africa, and this is in spite of the practice of using FIDIC contracts, which spell out allocation and management of risks, as well as roles and responsibilities of the main parties.
Aidha, makamu wa rais amesema ni wakati sasa uandaaji wa nyaraka za mikataba ya ujenzi na ununuzi za FIDIC kuweka kipaumbele matumizi ya wazawa katika miradi husika ili kukuza wahandisi washauri wa ndani kujiongezea maarifa ya kiteknolojia na uzoefu. Amesema wahandisi washauri wa ndani wanakabiliwa na ukosefu wa ufadhili ikiwemo katika tafiti na maendeleo pamoja na ukosefu wa vifaa vya kisasa tofauti na wahandisi washauri wa kigeni.
The question then is, where do we go wrong? And on this matter, I think there is need to review some elements of the FIDIC project template. In particular, the template seems to be inadequate when it comes to guaranteeing accountability for mistakes and weaknesses of consulting engineers. And this loophole apparently leaves room for negligence and subsequent failures to complete projects on schedule and with the right quality, and thereby generating immense losses to the client, including governments. FIDIC procedures for payments and resolution of disputes is seemingly long and costly, as it gives unnecessary space to consulting engineers to unilaterally stop work and even save a contract. So what do I want to say? Let us put our heads together to find a lasting solution to these challenges, including late payment of contract sums by the clients, of course, which government stands out, as well as late and non-payment of due taxes.
Hali kadhalika, makamu wa rais amesema kuna tofauti kubwa katika ubora wa ushauri wa uhandisi na elimu ya ufundi shirikishi kote barani Afrika, ambayo ubora wake mara nyingi haukidhi mahitaji ya soko la ajira.
Second, there are also significant variations in the quality of consulting engineering and allied technical education across Africa, whose quality often does not meet the requirements of the job market.
Amesema jambo hilo linasababisha ugumu katika kubakiza wahandisi washauri wenye talanta barani Afrika, ambapo idadi kubwa ya wahandisi washauri wa juu wamehama bara hili ili kutafuta fursa zaidi nje ya Afrika.
This is made worse by difficulties of retaining talented consulting engineers in Africa. Quite a good number of top consulting engineers have moved out of the continent in search of greener pastures. Local consulting engineers often face unequal access to funding compared to their foreign competitors. I think this is now time for FIDIC projects templates to deliberately provide for local content and PPP projects as instruments to provide local consulting engineers to beef up technological adaptation and accumulate skills and experience. Similarly, they lack modern equipment and funding for research and development to be able to create Africa-specific engineering solutions. And I therefore implore you to harness FIDIC to step up efforts to standardize and enhance the practice of consulting engineering. Let me give an example from Tanzania. In 2022, a staggering $160 million worth of consultancy contracts, which is about 58%, were monopolized by 9 foreign firms, leaving a meager $115 million which is 42% to be shared among 39 local consulting firms.
Makamu wa Rais amewaasa kutumia mkutano huo kutambua umuhimu wa vituo vya ubunifu katika nchi nyingi za Afrika kama jukwaa la wahandisi washauri kushirikiana na kubadilishana mawazo ya kibunifu ili kupata ufumbuzi wa changamoto mbalimbali katika mataifa husika.
Let me also take this opportunity to urge this conference to consider the potential role of innovation hubs that have sprouted out in many African countries as a platform for consulting engineers to collaborate and share innovative ideas and develop homemade solutions. It is my sincere hope and wish that this conference will also spark greater collaboration of consulting engineers across Africa and foster knowledge sharing.
Kwa upande wake, Profesa Patrick Lumumba ambaye ni mtoa mada katika mkutano huo ametoa rai kwa wahandisi barani Afrika kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa miundombinu ya bara hili ili lengo la ufanyaji biashara baina ya mataifa ikiwemo kutumia ukanda huru wa biashara barani Afrika.
Right now, because we are in the business of promising ourselves things, we have also promised ourselves that we have something called Africa Continental Free Trade Area. Good. On paper, you can't fault it. But tell me, engineers, how are we going to trade amongst ourselves if we don't have the right infrastructure? I remember talking to a friend of mine who is in the poultry business in Liberia. He put up a farm in Liberia and he had his first major product to transport to Sierra Leone. He lost 90% of his eggs courtesy of the bad roads. So that when you want to trade, you must also have good infrastructure. Africa Continental Free Trade Area is only going to have meaning when we have supportive infrastructure. Students of history will remind us that slightly over 60 years ago, when many of our African countries were regaining their political independence, the promises that we gave to ourselves included, among other things, that we would improve infrastructure. Almost in every country, the leaders said we would have good roads. The question that we ask today, do we have good roads? The leaders said we would have good railway system.
Pia Profesa Lumumba amesema bado mataifa mengi yameendelea kutumia wahandisi wa kigeni licha ya mataifa hayo kuwa na wahandisi wazawa waliopata elimu katika vyuo vikuu mbalimbali vya ndani.
The question is, do we have good railway systems? We also promised ourselves that we would have electricity.
Ametoa wito kwa vyuo vya elimu vya juu barani Afrika kuwekeza katika tafiti zitakazosaidia upatikanaji wa nishati kama vile nishati ya jua, nishati ya upepo ili mataifa yenyewe ya Afrika yaweze kujitegemea katika kuzalisha na kusambaza nishati hiyo.
Do we have sufficient electricity? We said that we would have all the things that would improve the quality of our lives in the Department of Infrastructure. And we went on a training spree in our universities, whether it was the University of Dar es Salaam or the University of Ghana or Nsukka in Nigeria or Botswana, we started training our engineers in every sector. The question is, have those efforts yielded the fruits that we desire, or we still fall far short? When mobile telephony came, we embraced it, and we continue to embrace it in the knowledge that going forward we must have the kind of connectivity that will enable us to communicate. Yet the reality in Africa is that even in that area of mobile telephony, we are still lagging behind. When I traveled from Nairobi, Kenya, after 1 hour in Tanzania, I begin to struggle with connectivity. When you travel from South Africa and you arrive in Botswana, you begin to struggle with connectivity. Only 1 month ago, Mobile connectivity was disrupted in West Africa, and 2 weeks ago it was disrupted in East Africa. That is how our infrastructure is. Yet, even in the face of all that, we never give up.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya DailyNews na HabariLeo_TZ, pia SpotiLeo. Lakini pia kusubscribe channel yetu ya YouTube ya DailyNews Digital. TSN ni zaidi ya habari.